Bwana Yesu asifiwe. Mzee nasaulika, uliniambia tena kwa Kimalawi ni vipi? Bwana awabariki. Unasema? Muluba. Mulungu.
Mulungu Awadalise.
Mulungu wadalise. Mulungu awadalise.
Amen. Amen.
Hey, Malawi ya bwino. Amen, amen. Niishajua Kimalawi bwana. Yaani hapa mtu akiniuliza namwambia tu ulisema Mulungu wadalise. Alafu namuongezea Malawi ya bwino. Amen. Kwanza kabisa wacha nianze kutoa shukrani zangu. Amen. Hii sasa ni siku ya tatu tuko hapa, na mnapoona kitu kama hiki kinafanyika, manake kuna watu ambao wanapigana ili kwamba iwe kama hivi. Kuna watu ambao hawalali hapa. Kuna watu ambao wanakesha, wanapambana ili kwamba mkutano uwepo. Amen. Kikundi kizima cha GCI pamoja na mchungaji, Bwana awabariki sana. Kazi ambayo mnafanya ni kazi ya kipekee. Haleluya. Na baraza lako lote mchungaji, pamoja na wazee wote wa kanisa, maombi yangu ni kwamba Bwana Mungu wangu Yesu Kristo awabariki sana. Amen. Na zaidi ya hapo, vikundi vya waimbaji mmeimba nyimbo nyingi sana. Sina cha kuwapa isipokuwa kuachia baraka za Bwana wetu Yesu Kristo. Nilipokuwa ndani nimesikia vijana wamoja wameimba kwamba mwikolota oshingele maunda maunda. Amen. Nikasema lolo lolo lwembo kabisa lwa omalolo. Ningekuwa na muda ningeomba tena waniimbie, lakini sina muda. Nigo mwikolota oshingele maunda maunda wa maunda maunda tashingele. Amen. Kwa hiyo nimeanza kwanza kutanguliza shukrani zenu kwenu nyote, na si hawa walio hapa tu. Naamini kuna wengine ambao hawako hapa, lakini walifanya lote liwezekanalo ili kwamba huu mkutano uweze kuwepo. Kwa hiyo kwa yoyote yule aliyefanya lolote lile, Bwana wangu Yesu Kristo ambariki sana. Amen, amen.
Amina.
Na pia wale ambao wanakuja ili kusikia neno, naona hesabu ya watu inaongezeka kila kukicha, na hii inabashiri kwamba Yesu yuko pamoja nasi.
Amina.
Amen.
Amina.
Bwana ameniambia kabla sijaanza kuhubiri nitamke tu haya maneno. Amen. Na hivi natatamka maneno ambayo Yesu ameniambia niwatamkie nyinyi. Haleluya. Sasa wakati nitakuwa ninatamka haya maneno, nyinyi mtakuwa mnapokea, mnasema tu amina. Haleluya.
Amina.
Naomba Yesu Kristo aweze kunitangulia wakati natamka haya maneno.
Amina.
Bwana ameniambia niseme hivi kwa wote waliokuja hapa ni wagonjwa wa aina mbalimbali.
Amen.
Haijalishi ugonjwa wako ni ugonjwa gani. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu amekuponya. Yesu amekuponya. Yesu amekuponya. Yesu amekuponya. Yesu amekuponya. Haijalishi ugonjwa wako ni ugonjwa gani, hapa yuko mponyaji, daktari mkuu anayeitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu amekuponya.
Amina.
Na wote walio na mahitaji ya kila aina, Yesu amenipa kibali niwatamkie ya kwamba Bwana amejibu mahitaji yenu.
Amen.
Bwana amejibu mahitaji yenu.
Amina. Amina.
Mtaona hayo mambo yakiendelea kutendeka katika mwendeleo wenu wa maisha, na mtashangaa kwa mkono mkuu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Mungu tunayehubiri sio Mungu wa historia. Tunaamini ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kama vile alivyotenda alipokuwa akikanyaga duniani, siku za leo anakanyaga kupitia miguu yetu. Kinywa ni changu, lakini maneno ni ya Yesu. Macho ni yangu, lakini anayeona ni Yesu. Miguu ni yangu, lakini anayetembea ni Yesu. Haya maneno ukiyapokea kwa imani, utaona muujiza wa Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hiyo haya ambayo nimetamka hapa, Nayapiga muhuri katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ulimwengu wa kiroho ukayakubali na kuyatimiza.
Amen.
Malaika wa Bwana wakasaidia ili yatende kazi katika hivi ninavyoongea, mbingu ziko wazi, ulimwengu wa kiroho uko wazi.
Amen. Amen. Amen.
Hivi ninavyoongea, kuna jambo linatendeka katika na malaika wa Bwana wameshuka mahali wakitembea kila kona, kwa kila mtu kutimiza maneno haya ambayo chini ya Mtakatifu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno lake.
Amen. Sifa kwa Mungu. Utukufu na yeye. Amen. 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 Amen.
Bwana akuonekanie, Bwana akuonekanie, Bwana akuonekanie, mkono wake ukuguse katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Aya, najisikia tofauti sasa, nikishaanza hivi waga nashindwa kuhubiri. Amen.
Amen.
Mungu anisaidie, huu upako uende kwanza nihubiri, utakuja baadaye. Haleluya.
Amen.
Hey, yeah. Lakini leo nasikia upako ni mzito sana. Amen.
Amen.
Haleluya. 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 Ay, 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 ay. Malaika.
Damu ya Yesu.
Haleluya. Haleluya. Oh. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, unisaidie Bwana, kaweze kutamka neno lako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Tusimame sote. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Ni mwamba wetu. Amen. Ni baba yetu. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Anatupenda. Amen. Mwokozi wetu. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Anatuponya. Amen. Anatupenda. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Leo ni siku ya ajabu sana. Haleluya, haleluya. Leo Yesu mwenyewe amekuja kutudhuru hapa katika nchi ya Dzaleka. Mpe Bwana utukufu, twende kwenye magoti. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen.
Ni Baba yetu. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. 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 Haleluya.
Yesu Kristo.
Kila mtu aombe Yesu msamaha kwa yale aliyokosea. Kila mtu alilie Bwana msamaha. Naona uwepo wa Bwana ni mkubwa mahali hapa. Naona Yesu ametujia jioni ya leo. Kila mtu aombe Yesu msamaha. Kila mtu aombe Yesu. Kila mtu aombe Yesu msamaha.
Tunakuita Kristo, tunakuita. Tunakuita Yesu Kristo, tunakuita. Tunakuita Kristo. Njoo tena kwa Yesu.
Bwana, rehema, wewe
Tunakuita Kristo, tunakuita.
Baba,
Oh Yesu Kristo.
uende kutushikilia Yesu, uende kutupigania Bwana, uende kutusamehe Bwana. Najua ni mengi
Kristo.
mengi kufanya mawazo na vitendo vichafu. Yesu Mungu, uende kunirehemu Bwana, uende kunisamehe makosa yangu. Najua mimi ni mwanadamu tena natenda dhambi kila saa kila dakika Bwana, sababu mimi ya makosa yangu, bali uende kunirehemu Bwana, uende kuniosha na kunitakasa Bwana, ukanitoe katika kikombe hicho Bwana. Kwa Yesu naenda kuomba Bwana, Yesu utuonekanie Bwana, tusamehe Bwana, Bwana tuokoe katika janga hili Bwana, tuturehemu Bwana, utushindie katika hali Bwana. Bwana, najua ni mengi ambayo tunaenda kuyafanya na najua ni mengi ambayo tunaendelea kuyatenda Bwana. Uende kunisamehe Bwana, uende kusamehe dosia yetu ambayo imejaa uongo wingi. Bwana, uende kuturehemu Bwana, uende kutupigania Bwana, Bwana uende kutuokoa. Yesu, tuone mkono wako wa baraka Bwana, tuone mkono wako leo Bwana, tunaenda kukualika Bwana, na tunaenda kuomba rehema kwa ajili ya maisha yetu Bwana.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Asante Mungu kwa maana unaenda kutuachilia Bwana. Ningeenda kuomba Bwana ukanisamehe mimi kwa kusema uongo kwa ajili ya madosie ambayo tunaenda kutafuta ya Bwana.
Asante Yesu.
Utusamehe, maana tunaenda kutenda vitu ambavyo hatujui Bwana, tunaenda kusema vya uongo, tunaenda kutunga mauongo.
Asante Yesu.
Hii tunaamini kwamba tunaenda kutusamehe Bwana.
Asante Yesu.
Katika uwezo wa jina la Yesu. Oh Yesu, usingetuachilia kamwe Bwana.
Asante Yesu.
Sisi ni wakosaji, ila tungeenda kuomba rehema yako, maana sisi si wakamilifu, sisi hatujakamilika na hatutakamilika mbele yako, bali aliyekamilika ni wewe. Tunaenda kuomba kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hatustahili mbele zako Kristo, sote ni wachafu mbele zako. Kasamehe mkutano wote Bwana, katuhurumie sote, tuoshe kwa damu yako. Uwepo wako ni mzito Bwana, ni mzito Yesu, uwepo wako ni mzito sana. Katusamehe Baba, ukatuonee chini ya damu yako. Kawe pamoja nasi Bwana katika ibada la leo, nguvu na mamlaka yako yakatende kazi. Karibu Yesu wetu, karibu Mungu wetu, ukatawale ibada letu lote mwanzo hadi mwisho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen.
Ndio. Samahani kwa hilo.
Haleluya.
Amen.
Bwana wabariki sana.
Asante.
Mungu wetu yuko hai. Amen.
Amen.
Na hilo ni jambo ambalo tunajivunia kwamba Mungu wetu yuko hai. Kuna jambo lingine la pili ambalo Mungu ameniambia baada ya kutamka yale maneno kwamba kuna vijana ambao wanafanya masturbation, kujichua. Bwana ameniambia niwaambie muache hilo jambo. Na jambo la tatu ni ubaguzi. Ni Bwana amekuwa akilirudilia sana masikioni mwangu kwamba tuache ubaguzi. Yesu anatupenda sote sawa sawa, na ubaguzi sio mapenzi ya Mungu, ni mbinu ya adui shetani. Haleluya.
Amen.
Basi baada ya kuongea hayo, naomba tusimame kwa ajili ya usomi wa neno. Tufungue katika kitabu cha Mathayo. Msomaji wetu anatufungulia kitabu cha Mathayo sura ya 12. Unaanza kwenye mstari wa 38 hadi 42. Mathayo 12
Mathayo 12
mstari wake wa 38
38
hadi 42.
hadi 42.
Ndiyo, karibu.
Tunasoma kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 38. Samahani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya 12 na mstari wake wa 38 hadi 42.
Sura ya 12 38. Ndiyo,
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, samahani,
ndiyo, ndo hapo huko vizuri.
wakajibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
Ndiyo.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Watu wa Ninawi wakasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao watawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona. 42. Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie hekima ya Sulemani, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani. Amen.
Bwana abariki neno lake. Amen. Ndiyo, mnaweza kuketi chini. Haleluya. Ndiyo, hapa naamini sasa niko vizuri. Mungu ameshanirudisha vizuri. Amen.
Amen.
Watoto wa baba mpo? Kanisa mpo?
Tupo.
Mko tayari kusikia neno?
Ndio.
Semeni ndio vizuri basi. Mko tayari kusikia neno?
Ndio.
Amen. Nashukuru kusikia hivyo. Mahali ambapo tumesoma hapo katika Mathayo 12:38 hadi 42 ni habari za Mafarisayo waliomwendea Yesu. Haleluya.
Amen.
Mafarisayo, naomba mnisaidie saa ili kwamba nisikawie kama jana kidogo nimechukua muda.
Mafarisayo walikuwa watu ambao hawakumuelewa Yesu. Nafikiri sote tunajua kwamba Yesu alipozaliwa, alipokuja duniani, kulikuwa na vikundi kadha kwa kadha wa watu ambao walikuwa pia wanaabudu Mungu. Na miongoni mwa hivyo vikundi, isha kwa sasa karande. Tahubiri dakika ngapi hapa? Na miongoni mwa hivyo vikundi kilikuwemo kikundi cha watu wanaoitwa Wafarisayo. Walikuwa wapo Wafarisayo, waandishi na Masadukayo, kama jinsi sote tujuavyo historia. Na Mafarisayo walikuwa na kazi moja. Kazi kuu ya Mafarisayo ilikuwa kutiisha sheria ya Musa katika familia za watu. Ndio maana wao wenyewe kama Mafarisayo walikuwa wanalazimika waonekane na muonekano mzuri nje, ili kwamba wakifika kwako waweze kutiisha kile ambacho Musa alichokiongea. Sema amen.
Amen.
Sasa wakati Yesu alipokuja, kumbuka kitabu cha Isaya kilitabiri kuhusu Masia atakayezaliwa. Wao walikuwa wanasubiri Masia kwa namna yao ya kipekee. Amen.
Amen.
Wanasubiri Masia atashuka, wenda ataenda kwa Kefa kuhani mkuu. Baada ya kuhani mkuu kumuona, ndipo sasa ataenda kwenye hekalu. Kwa hiyo walitarajia Masia aje kwa namna yao wao, wakati Mungu ana mipango mingine kabisa tofauti na wao. Haleluya.
Amen.
Na hivi ndivyo ulivyo utendaji kazi wa Mungu. Mara nyingi Mungu anafanya mambo tofauti na mawazo yetu. Utatarajia Mungu atakuja hivi, kumbe atakuja hivi. Haleluya.
Amen.
Mara unaomba unaomba, unafikiri Mungu atajibu hivi, kumbe Mungu atajibu upande huo.
Kabisa.
Niwape historia moja tu, hata kama ninaogopa sana sana. Kulikuwa mdada mmoja ambaye ni Mkristo kabisa, mcha Mungu, kila siku anaenda ibadani, akawa anaomba Mungu, anasema, Mungu, naomba unisaidie, mwanaume atakayenijua wa kwanza awe ndiye mume wangu. Nafikiri kila binti ana haja ya kuingia katika ndoa yake akiwa bikira, sababu ndiyo heshima ya wazazi na heshima ya kanisa pia. Binti akienda kwake akiwa bikira, kwanza wazazi wako tunawashukuru, wamekulea vizuri. Pili, kanisa lako tunalishukuru, limekulea vizuri. Kwa hiyo ni haja ya kila binti. Amen.
Amen.
Kwa hiyo binti pia akawa na hayo maombi, Mungu nisaidie, mwanaume atakayenijua wa kwanza awe ndiye mume wangu. Mungu akamwambia hivi, nimesikia maombi yako, nitakujibu. Haleluya.
Amen.
Sikia sasa namna Mungu aliyojibu. Ule binti anafuatwa na vijana pale, anakataa. Si ndivyo mabinti wetu walokole bwana? Akifuatwa na kijana mpagani, anamjibu koma shetani kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu yeye alijua ameokoka. Sasa yeye anakuja kunifuata ni mpagani, na hatuna uhusiano kati ya waamini na wasioamini. Neno limekataa tusifungiwe nira na wasioamini. Neno linakataa usiende kwa mvulana eti nitamuokoa atakuja kuwa Mkristo. Sio kazi yako. Olewa na aliyeokoka na anayeamini kama wewe.
Amen.
Na msichana mvulana pia ni hivyo hivyo. Oa aliyeokoka haswa anayeamini kama wewe.
Amen.
Sababu ukienda kuoa Muislamu utaleta vurugu ndani ya nyumba.
Kabisa.
Atakuwa mtu anaanza kufanya Allahu Akbar, Allah, Allahu Akbar, Allah. Unasema hey, unaleta vitu gani hapa bwana? Sisi hatuamini Allah kuwa Mungu wa kweli. Tunaamini Mungu wa kweli ni Yehova ile, sio Allah. Mnaanza korogana, mwishowe mnashindana. Kwa hiyo oa anayeamini kama wewe. Sasa huyu binti si anakataa watu, na binti anapokataa watu wengi katika kijiji, wavulana wote wanamjua na wanasema ye olapie acho ema na ema olapie oya tomona washikonjwe. Haleluya. Sasa siku moja yule binti anaenda kuchota maji mtoni, akakutana na mvulana kichaa mshile. Yule kichaa akamkamata, akampiga jido, akambaka. Mambo ya Mungu bwana ni ajabu sana. Unaweza ukatarajia hivi, kumbe Mungu atakuja hivi. Mabinti, hateni sheria katika kuolewa. Nataka niolewe na aliye mrefu kidogo, ambaye ana pesa, mnene kidogo, mwembamba kidogo, ambaye hiyo sio kazi yako. Atakaye kutafutia mume ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Mabinti semeni amen.
Amen.
Unaona binti mwingine amekataa mvulana eti sababu ana miguu mikubwa, ana makolo mapolo, akamkataa. Makima korometi chunda Mwingine akakataa sababu tu ya mwendo wake tu, sijui aliona aje mwendo wake, akasema iko na mwendo mbaya, hawezi nioa, nikitembea naye barabara hatutatembea vizuri, uko na mapepo. Amen.
Amen.
Sasa ule binti akabakwa na kichaa kwenye mto, na bahati nzuri au mbaya, ule kichaa akamwachia ujauzito. Na watu tena wale vijana wa pale mjini ndio walimkuta jinsi anabakwa, wale aliokataa kataa. Nimewapa huu mfano niwaonyeshe ya kwamba mapenzi ya Mungu sio mapenzi ya mwanadamu. Mungu anavyojibu maombi yetu sio kama unavyotransfer wewe. Wewe unatarajia Mungu atajibu hivi, kumbe yeye atajibu hivi. Habari ikasambaratika kote mjini. Ule pia aliyekuwa anakataa kataa hivi alibakwa. Tena alibakwa na nani sasa? Kichaa. Ndio watu wakaanza mcheka, alibakwa alibakwa ulinikataa leo ulibakwa. Pia akakosa amani. Akajaribu kutoa ujauzito, ujauzito haukutoka. Akazaa mtoto mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Kumbe ule kichaa alipotoka pale, amen,
Amen.
Akaenda kwenye mkutano wa injili kama huu, sema amen.
Amen.
Yule mhubiri akaita wagonjwa wote waje niwaombee. Ule kichaa naye akaenda. Mhubiri akaanza kuomba, akaomba, akasema Mungu ananiambia niombee huyu kichaa. Wewe kichaa njoo, wengine wote mrudi, kichaa njoo. Akaanza ombea kichaa. Mungu ananiambia utakuwa mtumishi wake. Unasikia? Ombea kichaa, ombea kichaa, kichaa akapona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Majibu ya Mungu ni tofauti na mawazo yako. Kule kwenye mji ule dada hajui, lakini kichaa alipobaka alibakia na kumbukumbu akilini mwake. Nilibaka fie moja kwenye mto. Miaka ikapita, ule kichaa akawa mwinjilisti mkubwa. Sasa siku moja akasema, hapana, nitaenda fanya injili kwenye kijiji fulani. Waliniona niko kichaa, kijiji cha kwao na ule binti. Ule mwinjilisti akafika pale, mkutano mkubwa, watu wengi. Akaanza sema, mimi ambaye mnaona hapa leo nimekuwa mhubiri, lakini zamani nilikuwa kichaa, na nilifika hapa kwenye kijiji yenu kulishapita miaka 5, na kulikuwa dada mmoja hivi nilimwoneka kule kumto kule, nikambaka. Watoto wakasema, ye alelake, si watu wanajua habari hiyo. Na ule binti naye alikuwa pale kwenye mkutano na mtoto wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wakaanza lalamika, aleano, aleano, yuko hapo huyo binti uliyembaka. Mhubiri akasema, mnasemaje? Aleano iko wapi? Binti akakuja analia. Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mipango ya Mungu si ya mwanadamu. Mipango ya Mungu si ya mwanadamu. Ndugu zangu, tuache Mungu aitwe Mungu. Mungu ana mipango yake ya ajabu. Mimi nilikuwa naambia kanisa langu hili, ingekuwa eti mimi ndio Mungu, ningeenda Marekani ninaua ba homosexual bote. Yaani ningekuwa nafuta na Mungu, kamata hivi jido kofi, naita mwingine jido. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sababu hakuna watu wananiuzi kwenye roho kama wale. Yaani wananisumbua kabisa yani. Kulikuwa mahali pa fulani niko ninahubiri, wakasema hapa nitenda hivyo hano bana ofunga. I don't care. Bofungani. Nikasema tunakataa hao homosexual wote, wa lesbian, wa gay, kikundi chote cha LGBTQ. Sisi tunakipinga kwa jina la Yesu.
Amen.
Jamani, sina nyinyi mnakataa mambo?
Ndio.
Je, na nyinyi mnayakataa?
Ndio.
Upumbavu mkubwa sana. Ndugu zangu, tulikuwa Dar es Salaam. Ni aibu. Tulikuwa kwenye mkutano mmoja wa Injili Dar es Salaam. Mwanaume mlomiana anajifanya hai. Nikasema wewe, ningekuwa Mungu ningekupiga makofi. Amen.
Amen.
Mambo ya Mungu ni ajabu.
Ule kichaa, ule mhubiri aliyekuwa kichaa akasema, na Mungu aliniambia wewe ndio mke wangu.
Amen.
Wewe ndio ulikuwa wa kwanza mimi kujua. Ule binti naye akasema, je, na wewe ndio ulikuwa wa kwanza kunijua. Haleluya.
Amen.
Kisha akamwambia, na leo hii tutaunga harusi.
Amen.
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 Na siku ile ile wakafanya ndoa. Ilikuwa ndoa kubwa sana. Watu wakawapa manyumba, wakawapa magari, wakawapa hela. Haleluya.
Amen.
Yule binti heshima yake ikawa maradufu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sababu Mungu anapojibu hajibu kulingana na mawazo yetu. Unasikia ndugu zangu?
Ndio.
Usipangie Mungu jambo la kufanya. Yeye anajua mengi kuliko wewe. Sababu yeye Mungu alijua mwisho kabla ya mwanzo.
Ndio.
Mungu anajua yote katika yote.
Kabisa.
Mama mwingine alikuwa anaomba Mungu, Mungu nisaidie, nimebaki na watoto, niko mjane, unisaidie kulinda watoto wangu. Mungu nisaidie kulinda watoto wangu. Ndio maombi yake ya kila siku. Siku moja mama akapiga chakula, akaweka bambula yake nje pale. Kumbe jirani yake alikuwa na roho mbaya. Kuna watu wana roho mbaya, hasa wachawi. Baloki bato basona sana wao. Bato wa mpewe elonga. Wachawi wabaya sana. Hivi nyinyi mnapenda wachawi?
Hapana.
Lakini mnaweza mtakula endelea. Tuulize shie. Baloki bana banga we. Olera. Ji olera. Na ukiwa hivi asema hauna Yesu. Hey. Osena Malawi ko mpaka Tanzania. Sasa jirani yake mmoja alikuwa na roho mbaya. Wakati ule mama anapika chakula, akaingia ndani ya nyumba akamate mwiko aonje chumvi, ule jirani akaleta sumu akaweka ndani ya chakula. Haraka haraka mama akafunika tena akatoka. Ule mama siku ndani analeta mwiko aonje supu kama chumvi ilifika. Ona sasa maajabu ya Mungu. Na hiyo siku alikuwa anapiga nyama Mwonge na sosi nyingine. Sasa yeye anaingia ndani ya nyumba alete kijiko, kumbe huku kunatoka mwizi mwingine iko na njala ya deju. Ule mama anataka kuanza kuonja, si ndani mwisho kuwa sumu eh? Maana akionja anafanya nini?
Hakufa.
Ule mwizi akafika na kukamata chungu. Ndio. Amen.
Amen.
Ule mama amen nuna iwa yanaenda. Mungu asikiake maombi. Mungu, yani niliko ninaomba kila siku, Mungu nisaidie unilinde na watoto, tena unaruhusu mboga yangu ibiwe. Kwani Mungu hasikiake maombi? Wanadamu hatuelewi njia za Mungu.
Kabisa.
Ale mwingine mzima pata mwizi. Mwizi ule anaiba mboga, anaiba mwizi ule anaiba mboga, bakafika kumtoni. Mwizi anapenda vuke mtoni hivi, akaanguka mtoni na chungu na mboga na supu vyote vikaenda na
Amen. Amen.
Mwizi ule akavuka upande wa pili. Katabia abenwe siete yobeenda yaya benu mushoto enose siete inoke eshile njala eshile njala inenaya mwashikale yobeenda na mache. Haleluya.
Amen.
Sema amen. Tumpepee Yesu.
Anastahili.
Ule mama akatoka pale na huzuni. Mungu asikiake maombi. Mungu alijibu yake hata. Baada ya miaka kadhaa, Mungu akagusa ule mama. Akamwambia, wewe utengeneze kwa mtu uliyewekea sumu. Ulitaka kumuona watoto wake, wewe utengezeke. Ule mama ndo akaacha kwake. Niona ni unenkacha. Mkacha wa jirani. Ni munaunga chele. Omwana eja ende yashiba noja mibi. We. Eja enda. Oja bile Mungu mama. Eja enda ni vile nabo be musumu. O eja ke eja enda. Onalo okwa luya luya lusuku. Mama tena, ye, kumbe ndio hivyo. Mungu nisamehe.
Nilisemaka ujibiake maombi, kumbe unajibiaka maombi. Amen, amen.
Amen.
Hii mifano miwili nimewapa. Hey, chino sawa. Tuendelee.
Ndio.
Wao sasa dakika 9 tu. Sasa ninataka niwaambie kitu gani hapa? Mara nyingi Mungu atajibu mambo kwa namna yake yeye. Haleluya.
Amen.
Sasa hawa Mafarisayo walikaa wakisubiri jinsi gani Masihi atakavyokuja. Mfalme wa Israeli lazima aje amevaa kanzu kubwa, atakuwa anatembea hivi, mimi ndiye mfalme wa Israeli. Atakuwa mtu wa kipekee, atakuwa mtu wa ajabu, hatakosa kwenda kwa kuhani mkuu, ataingia katika hekalu la Daudi, atakuwa mtu wa heshima, Masia. Kumbe Mungu, sema amen,
Amena.
ana mipango mingine tofauti kabisa na akili zao. Haleluya.
Amena.
Akaenda chagua kamoja kabinti kafie kadogo, tena cha ajabu kenye kako mufiansaye. Ungefika ile we nono sikuwa boleni wa awana olero be fiancé bacho boleni we o be fiancé ay achemi o makalama ntema wa ma ye ona watu bibyo ntema wa ma be ni utwa wa bolo mbele wa yeyo be chemi ale be. Sasa cha ajabu Mungu akachagua huyo binti. Amen.
Amen.
Malaika akamtokea. Mimi najua wapi maaskofu, wachungaji wakubwa wanashinda wanaomba usiku mchana, lakini hajawahi kutokewa na malaika siku hata hii.
Moyo.
Sasa usijiue sababu utatokewa na malaika. Kuna mtu mzee, mimi naona Mungu alijui, niko naomba sana, naomba kama Mungu, Mungu napenda nione malaika. Malaika hapo nikifungua macho pa malaika kuwa hapo. Kama hakukuwa hapa Mungu, yaani kama sikumuona, yaani unisikia yake. Ale malaika 1 2 3. Basi. Hakuna malaika. Nikamwambia kijana unaomba vibaya, sio hivyo. Mungu anafanya mambo kadiri anavyopenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kuonyeshwa malaika ndio kutakufanya kuwa Mkristo. Ukristo wote ni kuishi neno tu.
Amen.
Kama ndiyo aina ya maombi, yani bado uko mchanga katika ulimwengu wa kiroho. Na malaika uko nao, lakini Mungu atataka kukufungua macho. Si mnakumbuka Elia alivyofungua Gehazi macho, na siku ile akaona kama wanazungukwa na jeshi kubwa. Mambo ya Mungu anayafanya kwa mpango wake yeye mwenyewe.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mimi binafsi hapa nina watoto wengi sana, watoto wangu wa kiroho ambao ni manabii. Hey, ya. Leo hii nilikuwa naongea na mmoja, tumekaa naye pale, ananieleza mambo ambayo Mungu amemwonyesha. Baba, Mungu ameniambia hivi, Mungu kuhusu mkutano, Mungu ameniambia hivi, Mungu ameniambia hivi. Na yeye pia akaniambia ile ambayo niliwaambia hapa la ubaguzi. Kumbe Mungu pia alimwambia halo, na iko mbali, eti uongee kuhusu ubaguzi. Hai, nikamwambia hilo unalosema Mungu ameshaniambia. Akasema ndio baba, ambia watu hapo Malawi waache ubaguzi. Amen.
Amen.
Sasa tunaona yeye Mungu anamweleza kule na ananieleza hapa pia. Naocha msaoe mule ubaguzi msao waora watenda uya wayae onaendelea na ubaguzi ma oroe. Sasa Mungu akachagua kabinti kadogo sana, Bikira Maria alingali vierge. Wako wapi wa binti mabikira? Ba mama, kwa nini hamfunzi watoto wenu? Ndoa za leo wanaunganishwa ndoa, mwana ushile mlango, mtoto tena iko mabinti bikira wako wapi? Ni aibu yako wewe mama mzazi, ulilea mtoto vibaya. Mtoto anatoka anaenda Lilongwe, anarudi na saa 2 za usiku, haumuulizi alikuwa wapi. Ama utimeta sio kwaya. Mama, unapaswa kufuatilia tabia ya mtoto wako mwanamke, umuweke chini, umuulize. Hapana, leo ana kanzu mpya, kesho ana kanzu mpya, kesho yake ana kitambala mpya, kesho yake kuna kiatu ya $100. Hawa ni wapende muulize alitoa hivyo vitu wapi? Ni kazi yako. Sasa wazazi wa leo hawajali watoto tena, wanawaachilia tu.
Ndio.
Mtoto anakomaa kama mtoto wa haramu, mtoto ambaye kuna wazazi. Na kitu ambacho mnakosa wazazi ni maombi katika familia. Kitu kinacholea watoto c'est la prière en famille. Maman, écoute, vous êtes pasteur de votre foyer.
Kila siku jioni kabla ya kulala, ita watoto wako, fungua Biblia, soma angalau versi moja. Ambia watoto tuanguke kwenye magoti. C'est comme ça, huwezi weza lea watoto wewe mwenyewe. Hii wakati tuko nayo, tuko wakati mgumu sana ambapo mambo yanazidi kuharibika. Lea watoto ndani ya Yesu.
Amen.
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 Lea watoto ndani ya Yesu. Unasikia mama mzazi? Sisi wanaume kazi yetu ni kutembea tembea. Lola idolo ndile Malawi. Nasika machi na bana bala. Obuli ni ba control sa chika. Lakini mama yao anabakia na wao. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe mama mzazi. Amen.
Amen.
Kushughulikia watoto wako. Tunataka mabinti waolewe wakiwa mabikira. Bana bainyemya. Hapo omo mabele kila saa, kila saa. Shaona. Si twaona na omo mabele twaona. Si maana unapenda hivyo. Amen. Yeye mfanani hapo wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mabinti mjiheshimie. Bango inyemye. Mwabohoya lobonga. Na jioni wacho kwaya. Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu na omo mabele meshi. Hapana, huo ni uchafu ndani ya kanisa la Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Yesu, Mungu akachagua huyo Bikira Maria. Malaika Gabrieli akamtokea. Binti akashangaa. Akasema, mimi ambaye sijajua mwanaume nitapataje? Roho Mtakatifu atakuwa juu yako, usihofu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ona mpango wa Mungu. Mafarisayo huku wanapanga atakachokuja na Mungu naye huku anapanga atakachokuja. Haleluya.
Amen.
Mipango ya Mungu ni tofauti na mipango ya wanadamu. Mlifikiri wenda tutakuja hapa tuanze kuhubiri mahubiri, utakuwa bilionea, wewe utakuwa na gari tano, wewe utaenda Ulaya. Mbona ya ole na umo sababu chimba mwa msambo wote. Siwezi kukombea. Unasema uongo, unadanganya. Haujui kama uongo ni dhambi? Na wewe ni Mkristo, na wewe ni wema wa chumba cha maombi, na kila siku unaimba na unaenda kwenye msambo kuwase, unasema baba yako alikufa na baba yako angali mzima. Koma shetani kwa jina la Yesu.
Amen.
Huo uongo haukubaliki katika kanisa la Bwana.
Kabisa.
Ulaya kuko nini Ulaya? Ulaya ole Ulaya. Mimi nikiwaambia mambo yenye kuwa Ulaya mtashangaa. Uliza sisi wachungaji. Tunapigiwa simu kila mara na wenye kuwa Ulaya. Mchungaji niombe, mchungaji hivi, mchungaji hivi, mchungaji hivi. Ulaya kila kitu ni pili. Madeni kwa possible. Hautumiki hautakula. Nyumba unalipa. Umeme unalipa. Simu unalipa. Chakula unalipa. Ukizubaa kidogo wanakufukuza. Wakikufukuza mnyumba unageuka maibulu. Ulaya ole Ulaya. Bado timu na nyumba za etage no. Sisi hapa tuko vizuri na wengi wametoka hapa wa Kristo kufika Ulaya wanageuka wapagani. Amen.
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 Unadanganya uongo na unajua kabisa uongo ni mbaya. Kweli mchana kweupe. Hapana, hiyo ni dhambi. Mungu amekasirishwa na hiyo. Biblia inaruhusu mtumishi tushiete vile, ushiete vile watengeneze. Amen.
Amen.
Na uache kudanganya. Nde wane nsambo wa shia, I don't care obe msambo. Osilonte wale bope wale bope. Uongo hauwezi kamwe kugeuka kuwa kweli. Na wewe ulidanganya. Hawa pia na batukibya mpaka basi baba ngabachimba. Nao tenda achi Biblia kwa makazi. Usiwe tabi. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumpepee Yesu.
Zaidi.
Huu ndio upendo wa Mungu. Amen, amen.
Amen.
Basi siku moja Bikira Maria mimba ikasukuma. Bako mfiansai na kijana mzuri sana ambaye anaitwa Yusufu. Kijana pia Mkristo. Bakele situma chokondana ebo hebo. Ito chokondana becho. Apana yokonda njanja yanja mso. Tafuta Mkristo. Na uruhusiwe kwanza na wazazi wako. Alafu ushirikishe mchungaji wako. Utaratibu wa kuoa katika ulimwengu wa Kikristo ni mzito sana. Haiko hivi hivi tu. Hapana, lazima ufuate utaratibu na kila kitu kiwe chini ya utaratibu. Sina muda ningewaonyesha utaratibu wa kuoa kama uko Mkristo, kuoa na kuolewa. Haleluya.
Amen.
Joseph akaangalia, yeye fiancé wangu henda Isimusukuma. Beba bili. Akamwita kwanza Maria, njoo. Njoo kwanza Maria, tukutane pale chini. Maria, naomba kwanza uniambie. Mimi siko nakuelewa. Sisi tungali mfiasa. Hatutakaribiana mimi na wewe. Nashangaa tumbo inaanza vimba. Eski haiko mimba? Ndio Yusufu, ni mimba. Maria. Maria, unanishangaza. Si lazima waliongea.
Ndio.
Lazima walikuwa waliongea mahali fulani. Maria, unanishangaza. Unabeba mimba na tungali mfiansae na kila siku tunaenda kwa kanisa. Niambie, hii mimba ilitoka wapi Maria? Hii mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hiyo umeenda. Umuchima Maria. Sikia hizi habari tu. Sisi tunaviamini haraka haraka sababu imeshaandikwa kwenye Biblia. Lakini kama angekuwa wewe, jene garçon toke bwana. Wawe fiancé ngwe aenda. Kisa wali wewe ale Roho Mtakatifu unawacha wewe. Kumbe hapana Maria, hapana. Kama ni vile mimi na wewe
kwisha.
Mimi naenda zangu, utatafuta mwingine ubakie kwenu. Hapana, ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa wapi ule? Bakia na Roho Mtakatifu wako, mimi naenda. Amen.
Amen.
Njia za Mungu ni njia za kipekee sana. Haleluya. Roho akatambua, mbingu zikaona kwamba hapa kunaingia ugomvi. Ikabidi Mungu mwenyewe atume tena malaika. Bwana, ongea na huyu Petit Joseph. Mwambie hati yenyewe anataka fanya. Amen, amen.
Amen.
Ilibidi tena malaika atamwambia Yusufu, usimwache Maria mkeo. Mimba aliyo nayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yaani ni kweli. Ni kweli. Akarudilia tena fiancé wake. Amen.
Amen.
Huku Wafarisayo wanasubiri Mungu aje kwa njia nyingine. Huku Mungu anaandaa kuja kwa njia nyingine ambayo hawawazii kabisa hata kidogo. Haleluya. Sasa unaona ilikuwaje? Ule mtoto ambaye walifikiri ataenda zaliwa kwenye hospitali kuu ya kisasa akaenda zaliwa fasi ya kukulia ng'ombe. Imaginez-vous, Mungu muumba wa mbingu na nchi aende azaliwe kwenye hori la ng'ombe. Hata wewe kama ungekuwa siku zile usingekubali. Leo unakubali kwa sababu tunakuhubiri vilishaandikwa kwenye Biblia. Amen. Mungu azaliwe kwenye hori la ng'ombe, ungesema hapana. Kwa hiyo Mafarisayo hawakuamini kama Yesu ni mwana wa Mungu. Amen. Na ni kama vile walikuwa kabisa na rezo ya kutokuamini, kwa sababu walikuwa wanasema ya kwamba Mungu hawezi zaliwa kwenye hori la ng'ombe. Yesu akaanza kuhubiri. Yesu akaanza kuhubiri. Yesu akaanza kuhubiri. Wakaanza ona huyu mtoto anakufuru. Bana mwita huyu mtoto anakufuru. Siku moja iko anasema kabla Ibrahimu atakuweko mimi niko. Hey, unasema wewe mtoto, kabla nani atakuwepo? Wewe uliona Ibrahimu wewe? Asema kabla yeye atakuweko mimi niko. Bali tampiga majiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa wakaona ni mtoto wa kukufuru, wakaanza kutafuta mbinu wamuue. Awe nusaha. Wakaanza tafuta mbinu wamuue. Haleluya.
Amen.
Sasa mbinu wakaanza tafuta ndio hizi. Akiwa kwenye mkutano kama kisi tuko hapa, Mafarisayo nao wanatokelezea. Wanampatia question attrape miguu. Nikupatie mfano mmoja. Yesu yuko anahubiri, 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 wale wanatokelezea. Wanamuuliza swali. Je, tutoe kodi kwa nani? Kwa Kaisari? Je, ni halali watu watoe kodi kwa Kaisari? Kumbuka Kaisari ni Mrumi, si hivyo?
Ndio.
Wanaotawala Israeli wakati ule ni Warumi.
Warumi.
Ni Warumi. Kwa hiyo ukiambia watu eti msitoe kodi kwa Kaisari, Warumi watakupiga. Watakupiga. Yaani unakuja kupinga sheria ya Gouverneur Cesar. Na Wayahudi wanaamini ya kwamba sadaka anatolewa tu Mungu. Kwa hiyo ukiwaambia Wayahudi ya kwamba watoe kodi kwa Kaisari, watakukataa na watakupinga. Sababu wanaamini anayestahili kupewa ni Mungu peke yake. Unaona jinsi gani hiyo swali iko ngumu? Sasa wakaja wakamuuliza, je, wale wale Mafarisayo ni halali watu watoe kodi kwa Kaisari? Question attrape Nico.
Sababu akijibu ndio watoe kodi kwa Kaisari, Wayahudi wanampiga majiwe. Akisema hapana, wasitoe kodi kwa Kaisari, wale wale Warumi wajeshi wa Kaisari wako pale, watamkamata pale pale, jido betaye mafimbo. Kwa hiyo inabidi sasa Yesu ajibu kwa namna fulani ya hekima. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Huwezi weza kupinga Yesu wewe. Yesu akiamua jambo liwe na linakuwa.
Ndio.
Amen, amen.
Amen.
Yesu akasimama mwanaume akamwambia, hebu nipe kwacha. Kwacha ya ano. Hebu nipe kwacha moja. Wakampatia kwacha. Sikia sasa hekima za Yesu. Ni hekima za kipekee. Hivi mnapenda Yesu kweli?
Ndio.
Mnapenda Yesu eh?
Ndio.
Akauliza wale watu hivi, sura na picha hii ni ya nani? Lakini Yesu ni maajabu eh? Sura na picha hii ni ya nani? Wote wakajibia ni ya Chakwera. Ni ya Chakwera. Okay. Kisha akajibu akasema hivi, mpe Chakwera kwacha zake na urudishie Mungu vya Mungu. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wewe mwanadamu uliumbwa kwa sura ya nani?
Ya Mungu.
Wewe uliumbwa kwa sura ya nani?
Ya Mungu.
Na kwacha, ile kwacha kuko sura ya nani?
Chakwera.
Kwa hiyo kamata kwacha, mrudishie Chakwera, na wewe uende kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Si Chakwera anapenda kwacha, mpe kwacha. Lakini Mungu anakupenda wewe.
Ndio.
Mungu anahitaji wewe.
Amen.
Hahitaji kwacha. Anahitaji wewe. Achana na mambo ya kwacha. Wewe njoo kwa Yesu. Watu wote wakabaki abasuti. Wow, c'est super trop sage. Hekima za Yesu. Ni wapi siku nyingine? Siku nyingine wakamkuta. Amen, amen.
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 Haleluya.
Amen.
Yaani mimi hadithi za Yesu nazipenda. Yaani napenda Yesu sana. Sana tena sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Wakamuuliza swali. Nguvu na mamlaka yako uliitosha wapi? Wale wale Mafarisayo tu hapo wanataka aseme jambo wamshike. Yesu naye akawarudishia swali. Yohana Mbatizaji nguvu zake na mamlaka alitoa wapi? Sababu siku na vile kwenye mkutano wale watu wote wenye kuwa pale waliamini Yohana Mbatizaji kwamba ni mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hiyo Yesu akamwambia, msipojibu swali langu na mimi sitajibu swali lenu. Wakaenda pembeni wakasema, tukisema Yohana Mbatizaji nguvu zake alizitoa kwa Mungu, atatuuliza sasa, kwa nini nyinyi Mafarisayo hamkuamini Yohana Mbatizaji? Tuofijibia. Na tukisema aseme Yohana Mbatizaji nguvu zake alizitoa kwa shetani, bado bose watu banabo botokomba lubaka bose biki Yohana Mbatizaji abile mtumishi wa nini? Wa Mungu, na alo babatiza tusimjibie vile hii bwana yale kama ngewi bwana. Siye twende tumwambie aseme hatujui. Bagarudi. Bo, sawa sasa Bwana Yesu, ile swali yako hatujui. Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akamwambia sababu hamjui na mimi sitawaambia. Amen, amen.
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 Sasa Yesu akaendelea hivyo. Alipoendelea hivyo sasa tuje sasa tufike hapa kwenye Mathayo 12:38 42. Tena akakutana na wale wale Mafarisayo. Sema amen.
Amen.
Mafarisayo wakamwambia Yesu, tunahitaji ishara. Sababu Mafarisayo wako tofauti sana na Wagiriki. Wagiriki walikuwa wanatafuta hekima, lakini Mafarisayo walikuwa wanatafuta ishara. Sababu kumbuka, hata Yohana Mbatizaji kwa kujua kwamba Yesu ndiye Mungu, alimjua kupitia ishara, ndo akamtambulisha mbele ya wanadamu. Oneni mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya nini? Baada ya Yohana Mbatizaji kuingia kwenye gereza, Hata akapata mateso, akashakia yale maneno, akatuma wanafunzi, mwende mumuulize, ndio yeye au tusubiri mwingine? Yesu kwa kujibu Yohana Mbatizaji alimjibu tena kwa ishara, nenda ukamwambie viwete wanaona, wagonjwa wanapona, wafu wanafufuka. Heri mtu asiyekuwa na mashaka na mimi.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo huo mfano nimewaambia mjue kwamba Wayahudi walikuwa haswa ni watu wa ishara. Kwa hiyo wakaja kwa Yesu, tunataka ishara kwako. Ndio hapa sasa kwenye tumesoma bino sasa ni soa anja hiyo bino shishile na anja nasa chaua lubakala bino eshile 17h17 minutes. Amen.
Amen.
Sasa sijue tufanyaje.
Endelea.
Benu mtu baraka tena tuendelee loluma wakozi we asinga benu ibituma miro amse ibituma miro wetu ya kwanza tuendelee mbeshiruke amosenga. Aya sasa basi ilikuwa ningali mu introduction, munipatie basi hata dakika 20.
Ndio.
Mnakubali kunipa dakika 20 eh? Asante. Basi mtaangalia kesho jamani, mnipe kamuda. Betu tobozo hiyo biro mikutano saa chilele saa chisatu. Muna mbamono isaimo ni momono mwafinya ile aja. Sisi ombele balwachi, sisi ete maombezi ni chimo concentre ali message yose ibe concentre pour kini yola ni piu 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 piu. Bosa bwa na ingela nyumba. Amen.
Amen.
Kwa hiyo naamini kesho mtaangalia kidogo watoto wa baba.
Kabisa.
Amen, amen.
Amen.
Sasa Yesu akawajibu akawaambia hivi, hamtapewa ishara nyingine. Kizazi kibaya na kiovu kinahitaji ishara, hamtapewa ingine isipokuwa ishara ya nani? Ya Yona.
Yes.
Amen, amen.
Amen.
Hey, bino nishimuyongole sheza nishanjiubiri. Amen.
Amen.
Hamtapewa ishara nyingine. Semeni amen.
Amen.
Watoto wa baba semeni amen.
Amen.
Hamtapewa ishara nyingine isipokuwa ishara ya Yona. Haleluya.
Amen.
Yona alifanya nini? Tunajua sote historia ya Yona.
Ndio.
Yesu akaendelea akasema, amen, watu wa Ninawi walitubu kwa mahubiri ya Yona. Yona alifika akawahubiri na wote wakatubu. Siku ya hukumu watu wa Ninawi watasimama na watahukumu kizazi hiki, sababu hapa yuko aliye mkuu kuliko Yona, na nyinyi mmekataa kuamini. Haleluya. Yesu akaongeza akawaambia, malkia wa Kushi, malkia wa Seba, malkia wa Ethiopia alitoka Ethiopia akaenda mpaka Yerusalemu kusikiliza hekima ya Sulemani. Amen, amen.
Amen.
Na hapa yuko aliye mkuu kuliko Sulemani, lakini nyinyi hamwamini. Huyo malkia atasimama siku ya hukumu na hata wahukumu ninyi watu wa Dzaleka, kwa sababu mmeshindwa kuamini neno la Bwana. Watu wa Dzaleka,
Yeah.
neno ni nzuri ulisikie na uliishi. Unapolisikia na usipoliishi, bora usingezaliwa. Unastahili kufungwa jiwe shingoni mwako na kutupwa katika maji na ufariki. Hili neno la Mungu ni mpanga ulao. Hili neno la Mungu ni hatari. Haleluya.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Hili neno lina hukumu. Hili neno si neno la mwanadamu. Hili neno ni la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Unapolisikia liishi. Sikiliza habari za Yona. Yona alikuwa nabii wa Mungu katika wakati wake. Nitaongea kwa kifupi sababu sote tunajua historia ya Yona. Haleluya.
Amen.
Mungu akamtuma Yona, Yona nenda Ninawi ukahubiri. Yona akasema sitaki kwenda Ninawi. Watu wa Ninawi ni watu wabaya sana. Watu wa Ninawi hawasikii neno. Watu wa Ninawi sitaki. Kwanza wanaabudu miungu. Nyakati zile watu wa Ninawi walikuwa wanaabudu Mungu samaki. Amen.
Amen.
Yona akaenda kwenye kuchukua meli, akachukua meli ya kwenda Tarshishi kuliko kuchukua meli ya kwenda Ninawi.
Lakini wote ulikuwa ni mpango wa Mungu. Wako majini, upepo ukazuka. Amen, amen.
Amen.
Upepo ukawa mwingi. Wakati mwingine Mungu anaruhusu mabaya ya kutokee ili atimize mapenzi yake.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Sio kila mabaya inatoka kwa shetani. Wakati mwingine ni Mungu anaruhusu upate shida, aone imani lako litasimamia wapi.
Amen.
Aone msimamo wako katika yeye.
Amen.
Aone kweli huyu ameokoka. Je, huyu amezaliwa mara ya pili? Je, huyu amejazwa Roho Mtakatifu? Je, huyu ameshaingia ndani ya Yesu? Mpelekee jaribu kidogo. Amen, amen.
Amen.
Jaribu, hey, jaribu zitakuja watoto wa baba.
Amen.
Kuko siku utakosa chakula, kuko siku utakosa nguo, utaumwa, utaenda hospitalini, utafanya nini? Nabii mmoja wa Mungu alikuwa anaweza kutuambia, ukitaka kujua mtu ameokoka, umfinye kwenye kidole chake cha mwisho na kiato chako. Omkieko makusudi. Leo ya kinsa hiyo mwisho hiyo makolo hiyo. Wamfinyana washungwe vya sheria sheria. Washungwe reaction. Kama hajaokoka, oshitolo na kofi ya matama. Yaani wewe utasikia pwa nyama. Haleluya.
Amen.
Sema amen. Lakini kama ameshaokoka, watoto wa baba, Ukristo na raha yake. Amen, amen.
Amen.
Ukristo na raha yake. Huwezi okoka kama una roho wa Mungu ndani yako.
Ndiyo.
Kama kuna hitaji la kuomba watu wa Dzaleka, ombeni mjazo Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Ombeni Bwana apate makao ndani yenu.
Kabisa.
Kama mtu ameshaokoka, hata umkanyage, atakwambia samahani frere, wacheke ile hukuru. Shamani, shamani. Ona majibu ya mtu aliyeokoka. Mama, umeokoka wewe? Na mnyumba yako, bwana yako asemi. Obie tanju ya nyumba. Ili na botenda taona chaula. Omoyo ba mwicho bibiri sika wala kobe mlume. Tatabo na haya ina, na haya, na haya. Kasango leke meti wa sumani. Ole kini elo achi olo longwe kama nacho twashipange byoshiye. Mbakatala soke itomo motenda bibyo. Naya sina oleka tata wani wawa. Nani aliyekuoa? Amen, amen.
Amen.
Naambia watoto hivi nyumbani kwetu, ukitaka kujua kama mke wako ameokoka, subiria wakati kwa anasonga bugali. Washibona we mbema chemisola. Amuchuka chenge. Washibona we mbema chemisola. Ngama tano kwa ongwe sito wabitwana na wabiru bikanja bibi.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Oyo toto unaona kama nimechuka hivi. Mama wewe mama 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 mama. Wamama muokoke. Muokoke wamama. Na wokovu wenu wote umtii mume wako.
Amen.
Kwanza umtii mume wako. Awe mlevi hiyo chocho. Hiyo awe mlome ucho. Usipotii huyo utaenda kuzimu.
Ndio.
Awe msochi wemo hiyo chocho. Hiyo awe mlome ocho. Usipotii huyo utaenda kuzimu. Hapana kwanza heshimia mchungaji kuzidi mume wako. Na ema hiyo. Ona mchungaji na kuheshimia kuliko mume wangu. Omo chimba shilo mlome. Nenda mheshimie mume wako kwanza. Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu ndiye aliyesema. Hebu fungua kwanza kitabu cha Mwanzo. Ya. Amen. Chinosa chazaleka. Na binonga njia bini. Njia zaleka. Ai. Umeshafika hapo eh?
Ndio.
Hebu fungua sura. Hebu fungua sura yake, sura ya 3. Huko kwenye sura ya 3 eh?
Ndio.
Fungua 16.
16.
Fungua 16. Wanawake sikilizeni. Basi hunde.
Tunasoma Mwanzo 3:16.
Mwanzo 3:16. Hunde ona wewe hunde bachana.
Akamwambia mwanamke,
Ya Mungu akamwambia mwanamke,
hakika nitakuzidishia uchungu wako.
Sikia laana baada ya mwanamke kukosea. Cha kwanza, Mungu anazidishia uchungu wako wakati wa kuzaa.
Halo choyo bota mo yase ano. Omo ya hospitali. Nayo bota. Nayo bota. Ndacho amo balega. Bange mpeke to ababo balo. Nawaile. Oloseke wa Sumani olwa wakinjo wa chunda. Nawaile. Haiko kosa ya seke wa Sumani. Ni Mungu ndiye aliyesema. Omotoela seke wa Sumani ngana. Ewa take achino sena abotora. Hey. Wewe kulumiwa tumbo haiko kosa ya seke wa Sumani. Ni maneno ya Mungu. Wanaume semeni amen.
Amina.
Tomo manga na maosa matosha eta. Amen. Haya ni maneno ya Mungu na hakuna wa kuyapinga. Endelea.
Na kuzaa kwako kwa utungu utazaa mtoto.
Na kuzaa kwako kwa utungu utazaa mtoto, na mpaka leo wanawake wote wanazaa kwa utungu. Uwe Mkristo, uwe mpagani, uwe na pesa, una pesa, unazaa kwa utungu. Oemo wache utazaa kwa utungu. Semeni amen.
Amina.
Olo chobo tanara. Amo yo maternité mo yasaya. Endelea.
Na tamaa yako itakuwa kwa mumeo.
Tamaa yako itakuwa kwa mumeo. Ukipenda nguo mumeo, ukipenda saa mumeo, ukipenda mashene bope, hapana wata mashene bole bopakana. Hapana rushe bete bole bopakana. Hapana vile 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 ama meshe bole bopakana. Bokristo wako na wole utolele bobo. Hapana wata tena za meshe mama meshe. Ukaenda chola inchwele natural hair. Ukihitaji chochote kwa mume wako, hapana wa jirani. Hapana ni mtana jamani maika masatu. Ikala nyumba. Ikala vile kama taleo. Na lengi ikala unge wa monga. Mapepo ya shetani. Amen. Tamaa yako yote kwa nani?
Kwa mumeo.
Halenge tamaa shimo ondi yetenda bakano hanole bana. Sasa ejo nge tamaa na ashike yo. Sha tenda yo. Na ya yo. Lakini ejo nge na yo babo ne babo manyayo. Eyo na yo kwa mume wako. Hapa ni mbona omo garso wa bene amo nasema kemba baba wasibaki. Aya bomba kata aya choni hata hivi. Kama shetani kwa mume wako. Endelea ndugu.
Naye atakutawala.
Kile kawi leo wao. Mungu maachano. Tomasoma Biblia ya Yesu Kristo. Mungu ndo anasema naye atafanya nini?
Atakutawala.
Watu waelalo ngene baungwe.
Naye atakutawala.
Soma bolo.
Naye atakutawala.
Ongeza sauti longe.
Naye atakutawala.
Tunatenda sawa.
Naye atakutawala.
Tabana ungwa onya.
Naye atakutawala.
Bamama mmesikia? Ongeza longe.
Naye atakutawala.
Sekere na yibe pastor. Pastor mkujo sekere nani? Otendelee bwana. Soma sasa.
Naye atakutawala.
Baba semeni amena.
Amina.
Ale todo bebe usitende amina. Bale waacha na vitanzu nyumba. Wamama semeni amina.
Amina.
Naye atakutawala. Lazima ukubali kutawaliwa. Sema amen. Bwana bariki haya kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina. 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 Amina.
Baisraeli balachileni, Israeli balachileni, lola ombele, lochela ombele na lola u. Basala kata, mama changa lwande na lwande, olocha imana Musa, kama Baisraeli balachileni, Israeli balachile, lola ombele, elena boyola basala kata wale mama changa lwande na lwande, olocha imana bale wale wakabi baba Israeli balachile, Israeli.
Amina.
Lola ombele, lola lombele nabo, lola oluba. Basala kota bale bo bachanga, lende na lende, lola chai bana. Israeli baletile, Israeli baletile, lola ombele, lola lombele nabo, lola oluba. Basala kata bale bo bachanga, lende na lende, lola chai bana. Israeli baletile, Israeli baletile, lola ombele,